Ujumbe wa Mungu. Lakini yale ambayo tutayajadili au tutatafakari ni unabii wa mwisho kabla ya kuja kwa Bwana Yesu. Mungu anatoa neno kabla ya ujio wa Bwana Yesu. Kitabu hiki ni kitabu cha mwisho kabisa cha Agano la Kale. Na jina Malaki, kuna watu wanaitwa Malaki, safi kabisa, lakini jina Malaki na kitabu Malaki, wachambuzi wa maandiko hawajathibitisha kama mwandishi alikuwa ni Malaki. Manake Malaki Kiebrania maana yake mjumbe wangu. Mjumbe wangu. Mungu anasema mjumbe wangu. Mjumbe wangu au aliyetumwa au niliyemtuma. Kwa hiyo ni mjumbe wangu ambaye nimempa ujumbe wangu kuwapelekea watu wangu. Mjumbe wangu niliyempa ujumbe wangu kuwapelekea watu wangu. Kwa hiyo inawezekana jina Malaki likawa Waebrania walikuwa wanamzungumza mtoa ujumbe wa Mungu, ujumbe wangu au mjumbe wangu Malaki. Kwa hiyo ukisoma kuna watu wanaitwa Malaki, nasema pia sawa, maana ni mjumbe wangu au mjumbe wa Mungu, lakini haielezi vizuri kwamba je, jina lake ndio lilikuwa hilo. Kitabu hiki hakijulishi wakati ulipoandikwa, ili muweze kuona jinsi gani kipindi cha miaka karibuni 136 hivi, 160 na au 170. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anatuonyesha hawa watu wamekaa uhamishoni miaka 70, wamerudi wanakaa kipindi cha miaka kama 80 hivi. Mungu anaahirisha kupeleka ujumbe kwa taifa hili. Wamekaa miaka 70, wamerudi kutoka 536 BC mpaka 400. Baada ya 400 BC ndio tunaingia kitabu hiki cha Malaki ambacho tutajifunza sasa hadi hapo mwisho. Na baada ya hekalu na ukuta kujengwa, tatizo linaibuka kwa hawa watu walipoona wamerudi uhamishoni, hekalu limejengwa. Kulitokea nini huko ikulu? Nini? Mungu akamuingiza Esta ikulu, ujenzi ukaendelea, hawana shida tena, wanaendelea kufanikiwa, maisha yanasonga mbele, wanakula na kunywa, wanaishi maisha ya raha, wako kwenye nchi yao ambayo Mungu aliwaahidia, wanamwabudu Mungu ambaye ana nguvu kuliko miungu mingine yoyote ile. Badala yake sasa wanabweteka, wanaanza kuona maisha ni raha. Wanasema ponda maisha kufa kwaje. Wanaanza kuponda maisha, maisha ni furaha, maana Mungu amewatengenezea maisha na wameambia hiyo ni nchi yao ya ahadi, na wamerudi na mataifa wanawaogopa, maana wanaishi kwa furaha. Na mataifa mengine wanaona ukiolewa na Myuda unaishi kwa raha. Kwa hiyo wanajitahidi kupenyeza mabinti wao waolewe na Wayahudi ili na wao washiriki baraka za Mungu. Kwa hiyo taifa hili linakuwa taifa lenye mafanikio makubwa, taifa linaloheshimika. Katika kipindi hiki kuelekea miaka 400 sasa kabla ya Yesu Kristo, Mungu anatuma ujumbe wa mwisho.
Kina Nehemia watawala wazuri, professional leaders, wanaita administrators, wanawaongoza vizuri, wakaingia kwenye dhambi kubwa ya kugeuka upande na kumwacha Mungu. Ukikaa kwenye maisha mazuri, kile unachokihitaji kipo. Ukigeuka hivi watu wanakuja mbio, nini mzee, unataka nini? Nataka kitu fulani, wanakufuatia. Ukiishi hayo maisha, kumbuka uko kwenye utelezi. Maandiko yanasema uko kwenye utelezi, muda wowote unaweza ukateleza ukaanguka. Taifa hili lilipofika kwenye kipindi zabibu zinabeba bila mvua, zeituni zinazaa kuliko mataifa mengine, zinazaa mara mbili. Ng'ombe wanashamiri, wanatoa maziwa kwa wingi. Mungu anawabariki. Baada ya kuwabariki wakabweteka, wakafikiri wao ndio wamejiletea maendeleo, wakamwasi Mungu, wakamwacha Mungu, wakageukia upande. Neno la Mungu linasema hata sadaka walizoanza kutoa wamebarikiwa kuwa na mbuzi, kondoo, ng'ombe, wakawa Ukishamrudia atakukaribia. Atakapokukaribia na ufalme wa mbinguni, mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto, anatangaza hukumu. Ujumbe wa miaka 400 Mungu akiwa amenyamaza kimya katika kitabu cha Malaki ni ujumbe wa Bwana Yesu moyoni mwako. Atanyamaza kimya mpaka siku yako ya kwenda kaburini. Hayumkini leo uisikie sauti yake. Huu ulikuwa ujumbe wa wenzetu miaka 400, na sijui kama waliendelea kufundisha na kwenye vizazi vilivyofuata, lakini leo sisi ujumbe wa Malaki unaletwa kwetu ni ujumbe ambao unakutangazia katika kipindi cha kuanzia leo mpaka siku utakapoitwa kupumzika mbinguni. Anakwambia mkono mmoja ameshika ufalme wa mbinguni wenye mamlaka, na mkono mwingine amebeba hukumu. Nirudieni mimi nami nitawarudia. Mkinirudia nitawakaribia. Ukimwita ataitika. Ukimwita ataitika, maana amekukaribia. Hutakuwa na mashaka, hutakuwa na wasiwasi. Kuna kanisa fulani niliambiwa, wakawa na bishana, jamani, tuendelee na ibada, tumeruhusiwa. Sema hapana. Sasa kukawa na wazee, nimtolee mfano kaka yangu Kila, wazee kama kina Kila wakasimama kidete, hatuwezi, lazima tuabudu tena, tumepewa kabisa na rais wetu ameruhusu tu, yani lazima tuabudu, twende kanisani. Ibilisi akajiinua, vijana wakawafuata wale wazee waliokuwa wamesimama kidete, wanaambia, unajua huu ugonjwa kule nje, si kama mnasikia, unajua huu ugonjwa unaua zaidi wazee. Wazee kusikia hivyo, basi bwana, basi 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 tutaabudu tu nyumbani.